Hunipa wokovu. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo na
Ndio nimepata utakaso.
Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata
utakaso.
Hapo uko aje?
Komwalise. Ndakhusandiza shichira ulangwa tata witsa oluyali kwa lihele luyali.
Asante.
Mwana wa Nyasaye, khutukhu liera wapanga litukhu ili Fanisi akhole ndina ahambitse itaya yeye.
Yeah.
Na mwana wa Nyasaye, matemoni kakhitsa khusinjira yini.
Yes.
Yehova Nyasaye kabolanga hawa yali ahambitse mba. Matemoni kariswa.
Riswa.
Matemoni kariswa.
Riswa.
Kitsa khwikhala mubwali kabolerera mukhobolanga bula khuhambitsa kariswa.
Riswa.
O Yehova Nyasaye uli mulayi, uli mutakatifu.
Oh, yes.
Mwana mukhana huyo akhasinjira nitaya yeye imbeli.
Ye mwana.
Mwami khuli kimirembe.
Ye mwana.
Na litukhu ili ni isaa iyi niyo wapanga.
Ye mwana.
Mwana wa Nyasaye linda muchisiko ikuku.
Yes.
Bana bebe bosi na bandu bosi ba bifamily ye balitsa khuiwe.
Yes.
Bakhwitsa khwiwe ndi khanu bosi khandi tsa khuli mumukhono kwo.
Asante.
Ulakhulinda, ulakhukhumberera.
Kweli.
Ukhulachile Mwami khutsa khwitsa hanu.
Yeah.
Mwami na kosi kenya kekholekha, kekholekha cha bulali bubwo.
Asante.
Bubwali Mwami lwa benya barana tsiprogram, nokhubola bindu lukanwa, nokhwirwatsa.
Yeah.
Mwana wa Nyasaye khwikule maroyi, khulombe mioyo cheru.
Yeah.
Khulombe mioyo cheru Mwami, khwitse imbeli wo.
Yes. Yeah.
Khukhayanza khurumikhira sitani ta. Khushibala khubira. Khuli bacheni Mwami.
Yeah.
Khwirikhitse, khuririra lilio.
Yeah, Mwami.
Yehova Nyasaye khahonga khutse.
Yeah.
Wongoze muchitsikulu.
Ongoza.
Biosi bikholekha Mwami wongoze.
Ongoza.
Khularanga niwe khandi khumale niwe.
Asante.
Hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza.
Oh, najua Bwana
anaweza.
Oh, najua Bwana Washiriki wote na wageni wote ambao wamefika siku ya leo, nawasalimu katika jina la Yesu.
anaweza.
Hamjambo? Hatujambo. Hamjambo tena?
Hatujambo.
Si tuko na furaha? Bwana ametenda. Tulipanga hii siku, wenyewe waliipanga, na hakika Mungu ameitenda, imefanyika vile walipanga. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Wote ambao amewezesha siku ya leo tumefika hapa, tunasema ni asante. Mama Fanisi aliita watu na hakika amewaona wamewasili. Kwa hivyo tunashukuru tu Mungu ambaye alitengeneza hii siku, na kila kitu tunajua kiko kwa mikono yake. Yeye ndiye ataendesha, yeye ndiye atamaliza.
Kufika siku ya leo ambayo ni siku ambayo tuliingojea hii ugali sana, na ninashukuru Mwenyezi Mungu ameweza kuitenda kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo mimi naitwa Imali Manzi, nimesimama kama mwenezi wa Bushikunga Monthly Meeting, pia nimesimama kwa niaba ya Quarterly Meeting Youth nikiwa vice. Clerk wetu angefika, lakini ameshikika kidogo. Tuko pamoja.
Quaker man, kama kuna mlinzi wa Quaker man wa Bushikunga aweze kusema tu hi.
Mcheni weru wa heshima, basanji bosi, balina nabikho, mirembe bosi.
Mirembe.
Mirembe khandi.
Mirembe.
Subiranga Bushikunga khuli bulayi, na khuyanzirwe khumuyinzi kukholekha yuku, Quaker man khuli halala, khubolanga khutsi ndionio, shichira nokhuli ndionio khube khurekhitsa minzi kia Nyasaye. Shikali kario? Nze khulira bananganga Lumunyi Mark, nindi Quaker man Bushikunga. Asante.
Mama Monthly.
Buyanzi, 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 khusangalanga nunu. Buyanzi, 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 khwitsominya Omwami. Lwa balina betu, lwa batukhilano, khube nobuyanzi mumioyo chetu.
Muganda.
Bali mbwali nende khusheritsa mulira lia Yesu. Mirembe bosi. Mirembe. Mirembe kia Mwami. Mirembe. Bakristiano bosi khusheritsane mulira lia Yesu. Mirembe bosi. Mirembe. Mirembe cha Kristo. Mirembe. Muye mirembe. Mirembe. Sandi za Mwami Nyasaye, khuli Ndola mwabo wanje yakhaniha ndio. Mbolanga Nyasaye amete bakhuli ano bosi khwitsi khulola isherehe yitaya. Mama Fanisi, Nyasaye amete mihika akhwekitsa khandi khwenya khumulonde ndio. Mwami Yesu amukasi. Ndamali aliaka khurula mushifumbi.
Senende. Youth, kuna wakota alisimama. Youth ako Senende? Aje.
Madhabahu matakatifu, mgeni wa heshima na wote ambao wamefika katika sherehe ya siku leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mirembe bosi. Sisi ni furaha tu kuona wamama wetu wanang'ara, wakituonyesha njia ya kufuata. Tunashukuru Mungu. Khumanyi buchuma bushiri Senende bunyishi. Khurule ta khandi wundi akholanga aundi.
Quaker man Senende.
Kama ni rekodi tu.
Haya, Mama Monthly hayuko. Wa village yako.
Hebu hiyo picha umepiga.
Ongea kwa simu yako ndio tuone, ama labda yangu ndio, lakini hata unaweza ifungua.
Sina pesa.
Bwali bwa Friends na bosi bukhwagala yani kucherizane muteresi. Mirembe bosi. Mirembe khandi. Mbe ni furaha khu mama Fanisi khu kasi yakoli. Kila yabanjinji awa, arabanga awa. Kila Nyasaye adushiku, adushiku Litukhu lya karonu khube nobuyanzi.
Jilipie hiyo so.
Nagonja Nyasaye
abalinde. Hata asiweke light kwa nini?
Hiyo light iko sawa.
Anasema asiweke nini? Pige tu low.
Main.
Hatuwezi speed light.
Acha tu ipige nayo. Piga namba.
Main Senende monthly.
Ona. Nakatia mtu hapa nusu. Na uhakikishe ukichungulia unaona kichwa, unaona. Unaona venye unazungusha sasa hivi, hii ndio itakuletea shida. Unajua unazungusha hivi.
Mgeni wa heshima, Na bachere bitaya, na bacheni bosi, ndakhamucheritsa, mirembe bosi.
ikuwe hapo katikati.
Mirembe khandi. Subiranga ibo ni buyanzi, litikhu lwenulu, khuli Nyasaye abanyi litikhu lifwane ndina. Inze mbola na asante khushikholwa shia Fanisi akholi hano, ni shikholwa shilayi, bachere bashili inyuma, noho bakhali bashili inyuma abo, mwechere awene aho, mukhole khushikholwa ishi. Mukhole khulitsomia Nyasaye akholanga miesi na ikasi yeye. Khutsa khulitsa nobuyanzi, khunilya khubola baba. Manyi kalarula hena, mugisa kushi mwilwatsi. Na itaya lonya uhambitsa ulu ukhabikhaka yumumba. Yumu tawe. Ibita zikulu khulianza khuli bula buli ndina. Na bandu bachenda babola tsa, "Ye basi, Fanisi wahambitsa itaya uyo." Hapana mundu akhola, "Ai, mubola yahambitsa itaya. Oh, mama ni. Oh, basi, mubarikiwe." Inze khulira ninyi Tom, mulindi wumweri Senende. Asante.
Sasa unafanya tu hivi. Hiyo light yenye nimeset hapo
huwezi pigia picha mbali. Youth, Kumuyange, monthly meeting.
Ndio maana nakwambia usizungushe zungushe hiyo lens.
Sawa. Huo ni nze. Yawa, hebu nirekodie, nirekodie.
Wacha tusonge kwa Quaker Men.
Sawa, naruka kidogo.
Kumuyange monthly meeting, Quaker Man. Mlinzi wa Quaker Man kama yuko yeyote asimame aye.
Unaona ukizungusha hiyo lens, kuna hapo namba yenye zinaenda juu. Na ikienda juu
Mgeni wa heshima, mulembe ka. Mulembe bosi.
Ndio maana ziko giza. Ndio maana nimekwambia.
Yikhale mbele Namusalamia kwa jina la Yesu.
nimekuwekea huko.
Mulembe.
Mulembe.
Mbe buyanzi kweli?
Yeah.
Mula muyanzi ta?
Buyanzi.
Kwenya khulakiriana.
Yeah.
Na khulakira kila mwiya.
Mwiya.
Mwiya. Mama Fanisi. Wala khuli yakhaza ndi.
Yakhaza ndi.
Yakhaza ndio khali khube ni part sana muyange. Bala bala bikha hivi, monthly meeting. Sasa bikha bikha gena. Yakhaza khuleze ni yakhaza bula bukhuli yibo. Khulita bananga ndani. Chanjuli boso. Nimbe mlinzi wa kabili wa Quaker Men. Mlinzi wa kabili wa main ma leading clerk wa main quarterly meeting. Asante, Nyasaye amulinde.
Uone comment ya mwisho na hapo kwa Mgalo na Yenye imeongezeka.
Mama Monthly.
Lilitikhu lyobuyanzi Ndobola Mwami Yesu, mwoyo kwitsule buyanzi, khulandiza ling'ana lye litikhu linene lyandibulwa
numuhonyi.
Yekitsa
moja tu.
Khusala, khandi khusangala khase. Litikhu linene lyandibulwa numuhonyi.
Ndiye khubola weru stand indi.
Khwitsa muyinzi kwa mama
Unlimited.
Unlimited mpaka hadi saa 12.
Jioni.
Saa 11 ya.
Na batukhi. Isheritsane Mwami. Mirembe bosi. Mirembe. Mirembe shu Mwami. Mirembe. Mwami Yesu yitsominywe. Amen. Mungu yu mwema.
Sasa iko.
Na kama siku nibuli khutukha, khali uli khale, unyola litukhu.
Unaona
Yesu yitsominywe. Amen. Walisema hata kama itachukua miaka mingapi, itatendeka, imetimia. Kwa hivyo, Fanis, jinsi wenzangu wanasema, ni matendo. Sasa hii ni matendo. Sasa angaza, angaza kote kote. Yesu yitsominywe. Amen. Bosi bamutukhi hano, mbere nubuyanzi bwa Nyasaye amuhere litukhu, mutukhi. Unyala khwenya khutsia abundu khali bakhulaki, unyala tawe. Lakini tunashukuru kwa siku ya leo, wacha Mungu akae nasi. Mirembe bosi khandi. Ndamurumishira Yesu, khulanditsa ling'ana lye, litikhu lile lyalitsa khulamulola mumoni, litikhu linene lyandibulwa numuhonyi, yekitsa inze khusala, khandi khusangala khase, litikhu linene lyandibulwa numuhonyi. Khamulanje alangwa Mary Shimunaka, mulindi mama monthly meeting of Bumuyange. Mbarikiwe!
Haya, Bumuyange main. Mlinzi wa main Bumuyange.
Subira alikho tawe,
Correct password.
Amepata an urgent meeting. Sasa,
sijui
kama atakuja, lakini ameniambia sometimes hatakuwa hapa. Lakini mimi niko. Yeye akikosa, mimi nisionekane, si mimi niko tu.
Asante. Tukimalizia tunaenda kwa quarter. Senende quarterly meeting. Mlinzi wa youth. Wewe tu kwa sababu ulikuwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amen. Quaker Men. Twende kwa Quaker Men quarter.
Mirembe bosi.
Mirembe.
Subiranga mlinzi quarter Quaker Men yali tawe. Tukubeza naye, lakini kuningi. Kali kario. Khuyanzi Quaker Men sana. Nimboli
Khwitse khu mama quarter. Subiranga mama quarter aliho sasa mba, lakini inze nindiho yaliho. Bandu bosi batukhi litukhu lia lero, khuli mbe nimboli. Mbola tsa Nyasaye shina, sande. Sikira khwapanga, khupanga, khandi unyola kalingulukhe, lakini aka, mba nisiapangi, lakini kakholekhe khuli Nyasaye yenyi kakholekhe. Khwinze mbakaribisha hano bandu bosi, bacheni bosi baruli hale na himbi, bosi bi Senende quarter, bamutukhe hano muhimi tsikasi tsienyu, mbola Nyasaye abakasitse. Shichira walanga mundu ulore niyitsi, shiuyanzanga?
Uyanzanga ubola
Uziweke chini, uzitoe.
Lakini uyu abere na wasiwasi lwakoni achenyi mabitse, lakini shibitsi. Lwa mwakhitsa bakhayanza chai khwaikomba bushuma ubu khwalinda.
Uzitoe kwa juu.
Khureba tsa Fanisi wambitsa lina. Lakini Nyasaye yali nashiri khubola, si ndio? Khuli mulindi wa kuota wase nenda aboli khushilachira tsa nobunyikhi. Sasa khuyarangi shipindi khwenya khulachire tsa paka. Na khubolanga banyola, khandi mulole khumutindo kwa Fanisi, si ndio? Inze ndibala manyikhi khutaye tawe, shichira bibali baliho. Benya khwibala Fanisi mang'ana kitaye eyo, bakhole bali hena, baliho, si ndio? Lakini nimewakaribisha wote. Mimi kama mama Kuota nimewakaribisha wote hapa kwa boma, kanisa na wageni wote ambao wamefika. Ujisikie huru, ukae ukiwa ukijua uko mahali sawa, si ndio? Wikhale numanyi hulitsa na abundu halayi. Subiranga.
Ina record.
Kuota, wageni wote mnakaribishwa.
Umeona shio mzee?
Mfurahie sherehe ya leo. Na Mungu
awabariki. Angalie live stream. Ama
nimezima.
Karibu. Haya.
Oh.
Tunao wageni wengine. Babola ubabolere lisa mba.
Bananga mubusia. Francis.
Anakaaje kama
Khuli na bacheni bandi na bakweka, lakini batuli khu Mbutende, si ndio? Ama Flo. Ambusherize libukana, Dani yenyi khulanga nushiri khudukha. Nekhushiri khudukha. Dani akhulanginji khushiri khudukha khushipindi sha bandi esho. Yenyi akhwinjirisira abundu handi. Kali. Shikhola mba. Kali. Khali nze nziminye shichira shikhola
shikhola. Shilibole be.
Twasema
asante. Utsimi.
Asante. Asante. Ewe Mungu wangu, oh yeye ni
Alfa na Omega.
Oh yeye ni Alfa na Omega. Mungu ni Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu, twasema asante. Bwana twasema asante. Bwana twasema asante. Ewe Mungu wangu. Ai, musungu abola, "The day we were eager to see." Nelio nundi. Fanisi yakhwesa khwitukhu ili. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe bosi. Mirembe bosi. Nisanda, thank you. Ndayanzakho abana bali. Bwana Yesu asifiwe. Enaho ne omurwe kwanje kukoneranga. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe bosi. Fanisi mirembe. Mwimali mirembe. Sande. Tukhuli nuni, tukhuli buyanzi bukali sana. Na Nyasaye apangi khube hano. Alinza mbazakho ni buyangu Jumamosi tawe. Lakini Mungu alipanga siku ya leo niwe mahali hapa. Mpaka akafunga mifungo vingine, vindu vindi vyosi alafunga. Mpaka alabola, "Nze mbe hano." Mbola, "Asante. Uyu ni mwalikho wanje." Manyi khali lwa ndituti wo, balikho bamolome khale. Mwalikho wanje, ai, mwalikho wanje ta. Mama. Huyu ni mama wanje huyu. Na tumetoka na yeye mbali. Khali libukana liene lisa nende khwalinda khunaye. Tumetembea na yeye mpaka Munzasi na miguu. Ipikipiki nindikani shili khwitsa khuno. Saa 4 kamili khuliyo khweya ikanisa, khwenya khwinjize libukana banyene. Amen. Amen. Khwakhola ikasi. Na ikasi khukholela Nyasaye ilayi mpaka ulole matunda. Mpaka khandi akhwe buyangu khutsa bwangu ta. Mpaka ulole khu bisoni ni bisoni ni bisoni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nundi namanyi wakalukha musukari. Natsia khandi sukari ni Bukristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ulitsa bulayi. Kholera Nyasaye ikasi, uritayi tawe. Mbola abashere bandi akhutsa khuritaya mufurenji. Mpaka lu Mwami akhulanganga. Bachimira lichemba nohulira kwake Yesu. Nasimama ndiye mwamba. Omanye otsanga khumsala. Khumanya wakhatsia. Lakini nushilitsa ndini, sasa ndio unataka uanze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shimuluitsa sana tawe, bananga Flora Muyuka, nze ndi mucheni tawe. Uyu ni mama wanje. Shikanga nali papa. Inze tulanga hamuyanja. Nabutsa ndamuhenzi. Shimwali uyu.
Shimwaliloli? Ndakhwesanya mbola nze mama iwe undolekha bukoyani. Nze nzayi. Alero ndabatsa tsisoni. Ndabatsa tsisoni. Lakini ndi na bandi, ndi na bailia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Khali wenekho ndatsia khwekamanyikhe, no? Khali mambola khumukusia one of the agendas, ninze, ai, ukhola ndi, ukhola ndi, ukhola ndi. Nibu natsile khurema buki khandi abetsa natsile khukhaba bujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbetsa mulindi wa main idala Ikaumba. Mbe nende abasatsa bakhali bang'erere. Akhandi mba, nikhutsia khwakhulitsaho tsiquarter. Sasa khuli mu quarter gani? Mamba mulindi wa khabiri khu quarter main monthly meeting. Yes, munye mulanga iquarter nikhutsia monthly. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sante, Nyasaye abalinde bosi.
Asante.
Khulora muyuka. Thank you.
Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Haya. Ibukana limborome limali. Iyangu ni bwanje sasa. Nindenya khubola bola mirembe, ubole mirembe. Nikhubola bola ling'ana, ubole ling'ana. Nikhubola bola lina, wikhale. Ulonde kenako no? Mwana achanga yambola yenyekhana saa 7 bandu babe batuli hano. Balachile khale batsile.
Si ndio?
Oh, nanjere bitse sana. Khungori khumanya mamete isa ikhurula ano noho ni saa 7 yene. Ndenya ndere lwimbo noho ikwaya noho mashairi. Wamesema wako tayari. Bindu biosi, lube lwimbo, ibe mashairi.
Mmaleta.
Kumbe manani yitsi, mwirwazi yitsi,
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Anastasia Ingasia, niko na Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always. And again I say rejoice." Thank you.
Okhola wene obekipisa. Gani?
Kana witsa urangitsa bulayi.
Naona wote.
Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mudundo.
Pindo, cheza teremuka, lete mdundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mdundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mdundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza teremuka, lete mdundo.
Yaani hata unaweza peleka setting. Yaani uje YouTube sasa ni search tu.
Gani?
Umali.
Time, time.
Nataka nikaribishe mwenye kusoma historia. Tukae hapa tukijua historia ya Mama Phanice.
Nitasoma historia ya Mama Phanice Muhonja.
Nataka hiyo mwenye anasoma.
Senende Friends Quarterly Meeting. Historia ya Mama Phanice Muhonja Shikanga. Kuzaliwa. Msichana Phanice Muhonja alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka wa 1956 katika kijiji cha Magui, kata ndogo ya Magui South, Maragoli. Ni mwanaye marehemu Simeon Agisu na marehemu Rebecca Gundu. Yeye ni wa ukoo wa Basanga, mjomba wa Bamabi Bamutembe. Masomo. Alianza shule ya Lumakanda DEB kuanzia darasa la kwanza hadi la saba, 1969 hadi 1975, na kufanya mtihani wake wa CPE. Nyumba. Phanice Muhonja alipata nyumba yake na kijana Nathan Shikanga Shavanga tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka wa 1979 kwa kupendana kwao na kujaliwa kupata watoto saba, wavulana watano na wasichana wawili. Wavulana wawili waliaga dunia, wako hai watoto watano na wajukuu. Kanisa. Phanice Muhonja amekuwa mfuasi wa Marafiki, Friends Quakers, tangu utotoni. Alifunzwa kitabu cha kwanza, Book 1, mwaka wa 1975 na Pastor Mark Angade huko Lumakanda, Lugari. Akafunzwa kitabu cha pili mwaka wa 1983 na General Superintendent Erastus Kesohole hapo Senende Monthly Meeting. Amefanya kazi kanisani kama karani wa Alhamisi USFW Bumuyange, karani wa USFW Senende Monthly Meeting. Amekuwa mlinzi wa pili wa USFW Bumuyange Monthly Meeting kuanzia 2015 mpaka 2021. Amekuwa karani 2021 mpaka 2024. Amekuwa msomi wa barua kwa USFW Bumuyange. 2025 yeye bado ni msomi wa barua. Kazi nyingine, yeye ni mkulima wa majani chai, mahindi na mfugaji. Mungu abariki Phanice anapoendelea na kazi zake za Mungu. Ni sisi mlinzi Catherine Lugadiru, karani wake Joyce Adubuka na Pastor Catherine Mulira. Hiyo ndio historia.
Amen. Tunataka tuende kwa kuongea sasa. Nataka mama na baba pande zote. Kuna mama hapa, kuna mama hapa.
Mama na baba upande zote. Kwa ufupi sana. Hawako? Saindi bahulila ta.
Bwana asifiwe. Mirembe mwosi. Mirembe. Mirembe gya bageni. Mirembe. Nze sandiza wa Nyasaye yabanga obwilangu yibu kung'inga yibi kwaganire hano ku bugeni bw'omukana wetu. Naziza nze kusengeka kolobega lwa mama wewe. Sengeka kolobega lwa mama wewe oyo yamala kulangwa. Nabuza n'omukana wetu ononda. Mwana wetu oyo yabiruka mwana mulahi. Kandi agekire mwana mulahi, mwana izindemba da. Mwana okokora bebebebe nobotende dabe. Ngere kuhula kudabe. Nabuza mwana wetu lwa ndalaza mulamu ndanagulaza handi nzambuka handi manziza kumulola. Ndabalolaza bosi kandi babamenya na mama ne hano na baba ne bagekere. Bamala kuzia lakini bazia kunike gugonyo kike kyosi dabe. Yamenya nabo bulahi. Kusandiza aziza gidi ndio nalinda liza ly'omwami. Nyago gosi mwami amugasize. Kumeta bananga Florence Engesia Agesa. Ndulai mudete.
Abandu ba Friends, musheritsa mulira lia Yesu, mulembe bosi. Mulembe khandi. Nze nyanzile khandi nsangalile. Abali inyuma musherizekho ta, mulembe bosi. Ayi, mwana wa Kisuwa achenda. Mwana wa Kisuwa yenye shindu ishi nisho yenyanga. Ayi, Nyasaye ni mulayi. Ayi, Fanisi wakhaba. Nikachibaka. Nze sanditsanga nda Fanisi huyu ni mukhana wanje. Niwe inze warikala mwitala lia bandu bano. Khu nenya khubitola wanje. Inze sanditsanga shindu shiwakhaba nunyolile shibuli bulayi. Nyasaye akhulinde. Nabutswa ai, abandu ba Friends khandi mubetsakho balayi ndi. Abandu ba marafiki, eh? Nze musanditse. Sanditse khandi shikalukhilanga. Khali ndaba nishili muti ndakhatsia. Khali ndakhatsile khubukule. Nabutswa shimuchonya ta. Nze lira bananga Phyllis Ndagala. Mushere wa Luseno wa Taba iyaha. Mwana wanje uyu. Notinyilile okhabe muno, ubere umbambichilekho.
Asante mama. Haya, ndugu na dada. Ndugu na dada.
Yesu auliza, umemfanyia nini? Yesu auliza, umemfanyia nini wewe? Yesu auliza, umemfanyia nini? Yesu auliza, umemfanyia nini? Yesu auliza, umemfanyia nini? Yesu auliza, umemfanyia nini wewe? Yesu auliza, umemfanyia nini? Yesu auliza, umemfanyia nini?
Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Walioko huku mbele nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hatujambo. Hamjambo tena? Hatujambo. God is good.
All the time.
And all the time.
God is good.
Wenye wako huku katika jina la Yesu.
niwasalimu Sauti Tushangale
Hamjambo? Hamjambo tena? Bi harusi, hujambo? Hujambo tena? Mimi kwanza nirudishie Mwenyezi Mungu shukurani jinsi amekuwa mwema kwangu, amekuwa mwaminifu kwangu. Nimeona siku ingine mpya, ni kwa ajili ya mapenzi yake. Mimi ni dada mdogo wa Fanis, ni mdogo wa Fanis. Na kwa majina naitwa Margaret Singari Mong'afu, nikitoka Nandi, Chepsonoi.
Usipige.
Na Dadangu ametamani hii siku, ameitamani, ameitamani, lakini kwa leo Mungu amesema itatendeka. Umanye kali nuwenzi kindu Nyasaye nakiri kuvole lidiku, kali okore, kali obole, kali ubange. Lwa Nyasaye abangisia ola gekore. Tunarudisha shukurani. Dada yangu asanti, umeakisha taa, nuru ing'ae koko duniani ko kogenda hosi nuru ing'ae. Asante. Mimi natoka Mambili ya Chepsonoi Village, Chepsonoi Mambili, Iyali, Toloi. Kuniko venezi kuota da, mkaweze kubarikiwa.
Asante.
Madhabahu yetu matakatifu ya Friends, na wote na wageni na wandugu na wadada na watoto na wajukuu. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Najua mimi Mungu amenipa sauti kubwa. Bwana na apewe sifa. Amen. Mtanisamehe, ninazoea Kiswahili kwa maana niko kwa Waswahili, niko kwa mchanganyiko. Mimi kwanza ni kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani jinsi amekuwa mwema, amekuwa mwelekezi na amenipa kibali ya siku ya leo. Nimeona siku mpya, tarehe mpya, uso mpya. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu kumpa dada wangu kibali ya kumfanyia kazi. Unapofanyia Mungu kazi, anakusongeshea
Lakini
anakupa yaani ulezi ulio bora. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mimi nasema ni asante kulinda imani, kulinda Ukristo.
hapa sasa unafanya hapa ndio narekodia video.
Sisi tulizaliwa kwa babu yetu alikuwa ana yaani Friends.
Unanirekodia.
Mimi nilizaliwa kwa Friends, lakini wandaze kurugu buchima
Hapa sasa ndio kazi hii ni ndio inaitwa kazi nzuri. Hii mambo mengine ulikuwa unafanya ni za poor poor job.
ni Madibali. Bwana Yesu na asifiwe. Na nikasema ni asante, yote ni kazi ya Bwana. Babu yetu alikuwa analinda East Africa, alikuwa treasurer wa East Africa.
Lakini at least because
Alikuwa anatuambia, mimi nilibebesha watu matofali nikijenga Kaimosi.
unless
Nilibebesha watu matofali wakijenga Chavakali wapi?
umeanza kustream.
Hapo Magugu.
Nasema stream.
Ndio alikuwa treasurer.
Hebu enda hapo kwa video
Na nikiona uzao wake ikimeremeta, ikifanya kazi, najua babu alifanya kazi nzuri, kazi yake ingali inang'aa.
unasema stop stream. Sasa hapa ndio unaendelea
Sasa ninasema dada yangu asanti. Aliniita nikasema mimi sijafanyako, wacha niende kuona sherehe ya Friends, kwa maana vile nilitoka kwetu walikuwa hawajaanza kufanya hapo masherehe sikuiona.
Simu inaenda chini. Mimi nateseka. Uliona baada ya kitu zake niambia niko moto.
Nafanyanga ya Madibali. Sasa ninasema ni asante Mungu kumpa kibali ya siku ya leo.
Lakini pazuri kama kazi iko unaweza nunua tu.
Alikuwa ananialika ukuje.
Mboka mboka solea uache kula tu unaweza fanya Yaani unaona
Nikasema siku gani? Hata juzi vile alinipigia nani? Sijatangarara. Yaani ladha imeisha ndani.
naambia tu
Kwa maana tangu siku mwezi fulani inapita, tumeahirisha mwezi fulani, hii ladha imeisha ndani. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Na ninashukuru. Hata nikasema wacha nifunge maneno mengine niende kuona sherehe.
Kuna microphone mtu ya
Nifikeko iko walianga shama koko no shama lako. Shama lako. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Nasema ni asante kwa kazi ambayo inafanya. Naona amemeremeta. Sasa saa hii nitakana umeremeta urudi mtoto. Ufanyie Mungu. Unapoomba Mungu hata anapea nguvu katika mifupa hii, anampa ujasiri ulio mwema, ulee hii kizazi kidogo. Unajua kizazi cha saa hii sio kama hiyo ya nyuma. Ni kizazi ambacho kinataka uwe umevumilia, uwe mnyenyekevu ndio iweze.
Wena khubolwa saa hii.
Bwana Yesu na asifiwe.
Niambia mtu
Bwana Yesu na asifiwe. Mimi ni furaha kubwa kwa sherehe ya leo, ni upendo mboko za kurage.
siku hizi kila mtu anaingia YouTube. Live. Maana ndio
Kumaliza mimi ndio wa nyuma huko.
Unanifuata kwa mgongo.
Hey, Bwana Yesu na asifiwe. Hata naambianga wa ndugu yangu na wadada yangu, sasa mimi ndio nimebeba ufalme wa boma yenu. Bwana Yesu na apewe sifa.
Uchungu sana tunasema.
Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Gayazi Beda, mtoto wa Yesu. Na nitamaliza nikiimba wimbo namba 52.
Mimi
Nani atanifunulia hapo hapo?
Kunywa mara Sijasikia sana ni dharau.
Sijui. Nitaimba polepole, najua Friends nikianza tu hivi ninaenda mbio. Sasa nataka
Injili namba 50 na nifunge cha.
Stanza moja. Stanza moja, please. Time, si unaona, unajua nina mkubwa wangu tena ameniambia tunaenda sana.
Watu ukiwasema
Huniongoza
juu ya chai, mbona hamwe chai kuli aliwe.
Ndipo nami hufurahi niendapo pote napo, ataniongoza papo. Huniongoza, kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Nataka muende na mimi kwa sababu nilipewa time. Na mnaona mwenye alinipea time akinitembelea. Kwa hivyo tuheshimiane. Nikisema salamia, kama una kawimbo, sema neno moja, imba. Siende sana ndio uimbe tena. Fanisi hana ndugu? Nilisema ndugu na dada. Hawakufika. Asante. Shangazi na wajomba pande zote. Senje, khoza, babula. Shemeki pande zote. Bakhwasi ba Fanisi.
Bwana na asifiwe. Amen. Mugeni w'uluyali nawe mukhwasi yange, mirembe. Libugana limena mu Kristo. Lekha yanze kumucheliza mulita lya Yesu. Mirembe bosi. Mirembe. Ningili kwibila nzi bananga retired pastor wa Friends Tuloi. Pia musungu maboranga PC Emeritus. Ndalinda libugana lya Tuloi kulondekana ku katiba. Na karunu undi yaindebi, chigira ki walitaya mu mwirwazi? Mbola ye, wehenze. Obe inyuma bakwirwaze urekebishe. Bwana na asifiwe. Amen. Nabuza nobola uzizegele mfululizo, ulasenagaza ndoja no. Alafu idiku lya Nyasaye akuranga, umobe nogotisi. Nzi Fanisi shemeji, Shikanga Wasegwa. Ndabugula omukana wabo, balondekana naye no, tali Nyasaye yamanya namubugula. Na obora gosi ga Nyasaye gabe ndi. Na nze ndule nandi Chepsonoi monthly meeting, Chepsonoi village meeting. Na nze ndatula, ndahonele Gahumbwa, kwatula ha Musembe ya Musembe Lidara, monthly meeting nebe Gahumbwa. Ne sitini yarange Ebukuli. Nabaranga 15 no? Ebukuli. Kwakora amarago, kwakora bulayi leka. Karunero bakaranya no, mwero kwaruha. Nitali Nyasaye mugasi no. Ndakuza kuragira ku buchima hano. Mbenze bulayi no. Mugasi.
Madhabahu yetu ya Friends, nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliohudhuria sherehe hii ya shemeji yangu nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mirembe jubuyanzi. Mirembe ja mukhwasi. Mukhwasi mirembe. Ndakhaboye sande ligari. Fanisi ni mukhwasi wange murahi. Inze ndura Imuyange Ilwenya. Shikanga ni muyayi weru. Bwana asifiwe. Ndakhaboye mukhwasi sande khugasi ibe indayi. Na ukhikhala hango khase wakhahambiza itaya da. Utsagile khulonda likhuba lia Yehova Nyasaye. Kwa majina naitwa Sarah Khaungu Khachogo, mbarikiwe.
Asante. Nenya ndole wake wenza, yaani bahalikwa ba Fanisi, niho bambalikhana. Mbola wake wenza.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya, shangwe kwa Bwana Yesu, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya.
Lakini ni mwana wa munene mbola anyala kwinjira mu, lakini araba nachinjira. Isa bananga Hana Mboga. Anu ndata kuli
Nanga wakazawana na banakhubizana. Nanga banakhubizana. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Uhai wa bure, tumwambie Bwana asante. Banakhubizana Fanisi. Uzima wa bure, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Uhai wa bure, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Amen. Nyasaye nashikhuhere bulamu. Ukhumula khumukhono kwokwo, lulamu nakhola ndi yenya ukhumule khumukhono kwokwo, yaani Nyasaye ukhuhere bulamu. Aliho nuwundi utamani khali akholekho tsa ndi shindu.
Ye, mirembe bosi.
Mirembe.
Bwali bwa bulahi bwa kwekasi, namucheza mwita lya Yesu, mirembe bosi.
Mirembe.
Mirembe khandi.
Mirembe.
Amuzi kusherekea lihambi lita ya mama, nambola bosi mirembe bosi. Mirembe. Ni mama wanje. Muhiri Fanisi ni mama. Khwamenya naye bulahi, ndamuyanza naye yanyanza. Bugana mukaniseni, mukhola bikenyana, ni batende bebe. Mibazi wita naulekha kulukuyi, mukelu nabe lulukuyi da. Yeye ndio anatungojea hapa kanisani. Ndamuyanza sana. Asante kuli lidiku lino, khugasi ya mukoli, kuli mama Fanisi kuli babolanga, itala yake kuli yakandi, ikazia musimulikha mumesa dawe. Yangaze kubana mumba, yangaze kubatende, yangaze kubalina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sitamchosha, kwa majina ni Erika Bihenda Mudali. Mbarikiwe wote.
Waliokalia madhabahu na wamama wote na wageni waliokuja kutusaidia sherehe ya mama. Hamjambo? Mimi sina mengi, ni kushukuru tu wenye mmefika, mmefanya hii siku imekuwa, yaani mama amefurahia venye amewaona. Bila nyinyi haingeendelea. Ni kwa hayo tu. Kwa majina naitwa Harriet Ajanga.
Amen. Karibu beta mkhana wa Fanisi. Karibu kwa kikundi. Sikujuangi. Ndenya khulete bamwayi noho basanji ba Fanisi.
Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema wangu. Haleluya, Mungu yu mwema.
Haleluya,
Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, yu mwema wangu. Haleluya, Nyasaye numulayi. Nyasaye numulayi.
Asante.
Nyasaye numulayi, numulayi wange. Haleluya, anindanga.
Bamwayi, basanji. Amen, baliho da. Ndenya nanje bana ba Fanisi, watoto wake. Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Neema, neema, neema yake Baba. Neema, neema, neema yake Baba.
Mulekhe khuhanda khulwimbo, mucha khulia abo batsitsanga. Muhanda khulwimbo.
Wacheni bosi, namutere khuba mujeni wefu wosi khulekende, keta muta Yesu, mirembe bosi.
Mirembe.
Mirembe khandi.
Mirembe.
Khulinde Sanditsa sana, khali mukhalola ndakhusinjira kama mwana wonyene. Bandi amanyi bali mulugulu. Khwapanga mang'ana aka, khwapangulanya, khwapanga, lakini ndabolitsa awo, khali babeho babule khubaho, khole shina? Khukhole. Shakhwitsitsa yakhuboli, mushere yakhitsi litaha, miyinzi chie chibire bulayi, na bandu banyanya. Shindu shindi shiliho shikali sana tawe. Khwenya tsa mundu wosi arule tsa niyikure. Na khandi lwambole mama nani ahire wangu. Labda shinyala khubola khuba shiliho shinyishi. Na mundu abule khunyanya yikure. Atsia yikure wena? Yikure lino. Hapana khurula hano saa 12 na mundu anyanyi tawe. Ni makosa sana. Ne lwambolanga, khutsitsa wangu wangu. Khubetsa saa 7, khube khumali, khali ndolola iduka. Mpaka musherere. Mbe ndipange mapema sana. Mbere khali mbolere, ndambola khali ndipanga mapema. Anyoli shindu shiosi shili ready. Mitambo tsa chonyene, lakini mitambo chibere chikhole khali saa hii shula khumolomamo sana ta. Lakini shikhubere khwendelee. So, muchelitse khwitsa mapema, bandu batsia khutsishughuli. Saa hii bandu baruli mu scheme. Kenyekha saa 8 babe batsakha mutoka kwi bei ya wangu. Manyi saa hii mitoka chili empty. Nanyoli mutoka kwa saa hii, alatsia wangu. Shindenya khutsi mumanyishi tawe, mukaribishe wosi. Na mumolome wangu, khutsi khushikhulia. Manyi bana bawere, no bandi balikho. Khubeho na wundi. Khudile. Sasa bosi baliho tawe, khubire tsa khushipindi esho.
Asante. Asante. Wageni, kama hatuna viti huko, tuna viti hapa. Wacha tukaribishe jirani. Jirani wa Phanice.
Uchendanga mubulabu, uchendanga mubulabu, uchendanga mubulabu,
uchendanga mubulabu bwa Yesu.
We are walking in the light.
We are walking in the light. We are walking in the light. We are walking in the light of God.
Madhabahu ya marafiki wenzangu ambao tumekuja kusherekea furaha ya dada Phanice akiwa ni jirani yangu. Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwami Yesu yitsominywe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ukiwa Mkristo mwema, kazi yako inaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sasa tunashangilia dada Phanice kwa sababu wakati tumeona jinsi anavyong'aa, anang'aa akiwa ndani mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiwa Mkristo lazima ujiangalie. Lazima ujiangalie, uangalie huduma yako, unatembea kwa njia iliyo bora ama unatembea aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanatembea tu, wanasema tumeokoka, tuko na Yesu, lakini ukiangalia matendo yao, hakika haipendezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuangalie tu jinsi dada Phanice amekaa, hata kama alifikiria hii siku, akadhania haitawezekana, lakini wanasema ukiwa ndani ya Yesu, unapotembea na Yesu, hata ichukue muda, lazima itatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Phanice alifikiria, lakini siku yake imefika, imefika. Sasa tunasherekea, ni kukula na kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pamela Indembukhali, nikiwa jirani wa Phanice na Shikanga. Phanice ni jirani wetu mzuri, tunaishi vizuri, tunasaidiana vizuri. Si tubarikiwe sote.
Asante. Haya, wacha tupate utawala. Utawala. Shindu ishi shimoloma ikulu mba, lakini manyi shilenya kumolomeremo. Pengine shiyira mang'ana kekene. Ni mitambo cheche. Lakini khuni sauti khunyala khumoloma mpaka khumbalapalo. Utawala. Utawala. Utawala wa Malika. Haya, kanisa nilimalizana nao. Nilianza na kanisa.
Sababu wameleta hapo kanisa. Kanisa nilianza nao. Pengine wacha mimi niongee kwa niaba ya kanisa. Alafu nimalize hiyo kipindi, alafu mtafute wimbo tunataka. Nikishamaliza kuongea, mtaleta wimbo, tukaribishe mhubiri. Mimi kama MC ni Pastor Kaudenze Shirisia. Mimi ni mkaaji wa Senende Village Meeting, Senende Monthly Meeting, Senende Quarterly Meeting, lakini ni mhubiri wa Kamukuywa Monthly Meeting, Kamukuywa Quarter. Huko chini, mwamanyi cha Busaka indangwe. Ewa ndirwaza na busa ndi Senende. Kamukuywa hii wenyu eyo ta, hii. Khuli na Kamukuywa yindi i Tiriki. Mimi nashukuru kwa siku hii. Na Fanisi, una bahati sana. Mimi nimekuwa na mambo mengi kwa hiyo kanisa yangu huku nyuma, hii wiki yote sijakaa nyumbani. Hata leo ilitakiwa nipeleke msichana harusi Kisumu. Lakini nikaomba Mwenyezi Mungu neema. Nikasema, Fanisi aliniambia kitambo sana. Alafu nikabola khandi wakhu bandi bwiyangu batsia khu abundu no. Bandu bola tsa inze ne mwilwatsi wa kenyekhane nzi mwarusi. Inze ne ndina. Nimanya tsa harusi khutakhulya, khandi wa Fanisi khumakhukhola ndina? Khumakhutsi khulia. Na nimbola mandange khwitsa wa Fanisi, nise indi mukamba mimi ndio mtarajiwa wa kesho wa taa. Ana abolisi yaye ndi khwitsa iwanyi. Inze sanditsa Yehova Nyasaye khulidikhu lino. Lumbiti luli khulinu lifwane khuli lifwane ndina, mbola ni asante. Khuli banyishi khuboli, litukhu linu khwalienya hangano, lakini shetani akafunga. Lakini vile Mungu alifungua, ni 29 Novemba alifungua. Khali lwimbo luma lubolanga, akibariki, hakuna wa kuzuia, si ndio? Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Yeye mwenyewe ndio mwenye baraka zote. Hata ukilaani, hakuna. Akisema nitakubariki, atakubariki. Kwa hivyo Mungu alikuwa ametenga hii siku. Zile masiku yenye mlitaka, Mungu alikuwa hajaweka muhuri. Aliweka tu, wacha siku itakuja. Na ndio siku ya leo. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa wale ambao mmekuja. Siku ya leo imekuwa na mambo mengi sana. Watu wengine wametoka. Mnajua mhubiri wetu ni mgonjwa, mnajua mama Quarter ni mgonjwa, lakini wale wenye tuko, tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasha taa ya mama Fanisi. Inze ndanza khwifwala ingubu yitaha khale, babola nuyu yaifwala tsingubu yitaha khale, na yanyola itaha ta. Yayanza khwikhalira tsiprogramu tsitaha na yanyola ta. Sa indi umanye bandu baria khali itaha iyi, lwa babatikhitsa khutsa ABCD, bandu baria khali itaha iyi. Umanye mundu anyala khuba hango hehe, ashili numusambwa kwekwe, si ndio? Abukuli itaha ta. Ashili na mang'ana keke, abukuli itaha ta. Lakini nikhuli bandu barobole ba Yehova Nyasaye, ulanza tsa khali khukhola muhinzi kwitaha, nushili khunyola itaha. Kwa sababu uko free. Wewe ni mcha Mungu. Kwa hivyo, siku ya leo tumeleta hapa maombi kuombea mama Fanisi na tuwashe hii taa, na yeye aendelee kung'aa miaka yenye Mungu amempea dunia hii. Mmekuwa walinzi. Fanisi, mimi nikioleka 80 hapo, niliwapata. Tumetembea nao. Khuli mukhana Flora abuli. Bakhana ba matukhu kanu ndina na bakara khutsia mukanisa. Banakhubitsala beru na bakara khutsia mukanisa.
Lakini khutsele khwitsa mumijitsi cha khwitsa munanga Flora aba, kwarumula bilenje bikhutsi munzatsi. Ipikipiki yaliomba, indika yaliomba. Lakini niwahonga hango musakhulu akhureba, "Mukhana, lero kabere ndina? Uhonji nulima shina hanu?" Ndenya mumanye mulimi kwa muliminji. Litukhu lia nundi na bandu batsile imunzatsi. Ibe ubere mulwale, na nubere mulwale shubere ubole. Na lwenulu, khurula tsa Imuyanje mundu atsi Senende, alola nobutinyu sana. Khurula tsa hanu mundu atsia Muyanje aha, balola nobutinyu sana. Inatakiwa tufundishe watoto wetu, wasichana ambao wameoleka katika miji yetu, washike kanisa na nguvu, kwa sababu kanisa imekuja karibu. Khuenza khurula hanu paka Imunzatsi khubilenje, na urula hanu utsi Muyanje khubilenje, na mundu atsa mukanisa tawe. Khusalile bana bakhwibule na bana bitsi mumadala ketu, bamanye khuchenda batsia mulibukana, na bamanye Yehova Nyasaye. Mimi nafurahi sana nikiona watoto wakicheza, wakisema mashairi. Mimi nilikuwa mwalimu wa Sunday school 12 years hapa Senende. Kwa hivyo ukiwa mwalimu wa Sunday school, inatakiwa ufanye tu kama hao watoto. Kwa hivyo siku ya leo mimi nimefurahia, na wale mmewacha kazi zenu, mmekuja kujumuika pamoja na familia ya Shikanga katika hili boma. Na sitaki kuenda kwa mambo mengi, nitaharibu. Nataka tupate wimbo, tulete mnenaji wa siku ya leo.
Injili 103.
Tusimame, yaani tunyoroshe miguu kidogo.
Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, kweli sikukuu, kweli ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, kweli sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, tumekwisha kupatana, mimi wake, yeye wangu, na sasa nitamwandama, nikiri neno la Mungu. Kweli sikukuu, kweli sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, kweli sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, una njia mbili tena. Kweli Yesu ndiye njia yako, kweli sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Kweli sikukuu, kweli sikukuu ya kuosha dhambi zangu kuu, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, sikukuu, kweli sikukuu ya kuosha
Dhambi zangu kweli kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu sikukuu, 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 sikukuu kweli ya kuosha dhambi zangu kuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwami Yesu itsominywe.
Amen.
Madhabahu ambao umekalia, mama wa heshima, pamoja na wengine wote, nataka nishukuru Mungu kwa siku ya leo. Mungu amekuwa mwema kwetu, si ndio? Na katika maongezi kila mtu amekuwa akisema tu, hii siku walipanga, wakisongesha, wakisongesha. Lakini Mungu alisema leo ndio siku. Mwami Yesu itsominywe.
Amina.
Mi naitwa Pastor Dorcas Lundu, ni mhubiri Senende Monthly Meeting. Hata mimi miongoni mwa wengine huenda singekuwa mahali hapa kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, lakini tu kuna jambo moja nilifikia, nikasema siwezi nikakosa. Huyu mama, kuna wakati hapo nyuma kidogo niliona tu wakibisha mlango na Mama Esnas. Mama Esnas, Bwana asifiwe. Wakakuja kunitembelea. Hawakusema, hawakubook appointment, kumaanisha hao ni marafiki wangu, wamama wangu, na kwa mara nyingi huwa wananijenga. Muda huu wote nimekuwa pale Senende. Nashukuru Mungu sana. Mwami Yesu itsominywe.
Amen.
Na niseme hivi, nilipotoka nyumbani, niliambia, kuna msichana mwingine tulipanda na yeye pikipiki. Alikuwa anaenda matanga pale Kabincari. Sasa akaniambia, "Mimi naenda matanga, nimetoka Nairobi. Na mimi naenda kwa sherehe ya taa." Akauliza, "Sherehe ya taa inamaanisha nini?" Sasa nikaona ni process kumwambia, nikamwambia tunaenda sherehe ya retire. Kwa sababu ningemwambia taa, angesema, "Hii taa ina maana gani? Ni sherehe ya aina gani? Mnaenda tu sherehe, taa ndio inafanya sherehe ama ni nini?" Nikaona ni process, but tuko hapa kwa ajili ya furaha, si ndio? Furaha kwa Mwenyezi Mungu, muda ametupatia katika huduma, najua kwamba Mungu ni mwema. Nataka nishukuru wote ambao wamekuja, especially wale ambao ni wetu wa Senende Quarterly Meeting. Tunajua shughuli ziko mingi, but tena yafaa tuna value sherehe kama hizi, kwa sababu leo atakuwa mimi, kesho atakuwa wewe. Bwana asifiwe sana. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi unaenda wapi, lakini tunasema kama marafiki tunatembea pamoja. Kwa hivyo wale ambao wamekuja, mimi nataka nishukuru Mungu kwa kukuja kwenyu. Na mwingine akaniambia, sherehe ya taa inakuanga ya wamama. Sasa sijui wazee wenye wamekuja tutasema ni nini? Wamekuja kushuhudia, si ndio? So tunasema wote tujumuike pamoja. Tumeongea mambo mazuri, tumeweza kunena kwa ajili ya huyu mama wetu ambaye ni mgeni wa heshima, na nashukuru Mungu kwa sababu amevumilia huu muda wote. Alichukua taa kitambo, lakini amekuwa akivumilia, na asala Nyasaye, Mungu ampatie siku, na Mungu amekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Certificate yake inasema, "Live up to the light." Live up to the light. Inamaanisha hakuna limit. Limit tu ni wakati ambapo wewe umeitwa, unaelekea wapi? Mbinguni. Madam Flora amesema, siku ile ya mjiko ndio unajua, yangu imeisha. Na hiyo light yenye umekuwa nayo, hata kama imeisha, tunajua, tunasema ukaweze kupea wengine, especially daughters in law. Bwana asifiwe sana. Sisi friends, tunaposherehekea hii taa, mostly wanaangaza unaishi aje na abana bisara bobo. Especially kwetu Central Yearly Meeting, hii taa si jambo rahisi. Huko hata taa ni historia kabisa. Si rahisi kusema, "Hey, mwika kunu, banga benya si taa." Hapana, hiyo taa inakuja tu automatic. Na wakati inakuja, ina take process, ndio wanasema tunaenda kuchukua sasa historia. Si jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sisi nataka tuige huo mfano. Hatuchukui tu taa kwa sababu tunataka sherehe. Hii taa iko na maana yake, na naomba kabla nisome mstari tukaweze, najua wengine wamekuja, kuna wa PAG wako mahali hapa, wako wengine dini zingine, wanashangaa tu taa ni nini? Kwani tumekuja tu, mama ameweka tu hii taa muda yoyote, muda wote anataka afanyie sherehe, ni kwa nini? Nataka niangazie tu vitu vitatu katika taa hii, na nitaomba mama aniruhusu niishike. Si ndio mama? Unajua mimi sijawasha. Vile nawaambia ni process. Ni neema tu wakati unawashiwa hii taa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wamama ambao wamewasha watakubaliana nami, huwa wanaelezwa mambo mengi. Kuna hii tangi ambayo tunaiona, si kila mtu anaiona? Kuna glass ndio hii iko mahali hapa, na naona iko transparent. Ukifanya hivi, at least unaweza ona mtu mwenye ako mbele yako. Ndani yake naona imekuwa mzito sana, kumaanisha hawa mama walijaza mafuta kabisa kabisa. Sasa imekuwa ni nzito, ukikuwa na mikono wa nini hauwezi ukabeba. Hiyo mafuta yenye iko ndani iko na maana sana. Tukimwaga hii mafuta yote haingekuwa inawaka, si ni ukweli? Tungeimwaga yote ingekuwa imeshazima kitambo, na hii glasi ingekuwa ni dark. Nakumbuka wakati tumewasha, hawakuadjust tambi, wakaona ikakuwa iko black. Mama akasema, "Ai, haionyeshi vizuri," ndiposa akasugua sugua glass. Glass ikafanya nini? Ikang'ara. Kumaanisha tuko hapa kwa ajili ya huu mwanga. Mafuta ambayo iko ndani mwake, tunataka tukajua kwamba wakati kuna uzuri ndani ya moyo wako, huo uzuri yafaa uzidishwe kabisa. Na unapozidishwa, utaendelea kuangaza, utaendelea kuwa na matendo mazuri katika jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii tangi ambayo imebeba ni roho yako. Roho yako iko namna gani? Umeachisha roho yako kwa njia ipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda wewe uko na roho, yes, lakini hiyo roho imejaa mambo ambayo hayawezi yakafanya moto itoke ndani mwako au mwanga uwake. But unajua mafuta inaashiria mambo mazuri. Haya mambo mazuri ndio imesababisha hii mwanga inatoka. Mwanga inatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna kioo ambacho tunakiona, yafaa matendo yako yakaweze kuonekana.
Mubukule zitaka 30 muchene
yakaweze, mtu akusome mbele, akusome nyuma, ukaweze kuwa mtu ambaye ni mtakatifu. Na kwa hakika, maisha ya utakatifu ni ngumu. Ni neema tu. Mwami Yesu itsomie.
Amina.
Ni neema tu wewe kuishi utakatifu. Ndiposa kuna wimbo tutauimba baadaye. Na huo wimbo nitaimba na Madam Flora. Namba, hiyo ni namba 44. Atajiandaa polepole. Tutaimba na yeye huo wimbo, Tafuta Utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So ni baadhi, iko na mambo mengi sana hii taa, na hayo tu ndio nimeona, wacha nieleze kidogo. Tunaisherekea kwa sababu sasa tunalinganisha huu mwanga na matendo ya mama wa heshima. Mwami Yesu itsomie.
Amen.
Huyu mama wa heshima anatoka katika jamii, anatoka katika ukoo fulani, anatoka kwa kanisa, na inabidi akaweze kuangaza. That is why nyimbo zimeimbwa hapa ni kwa ajili tu ya mwanga, mwanga. Kwa nini mwanga? Tunataka huu mwanga ukazidi kuenezwa kila mahali. Mwami Yesu itsomie.
Amen.
Kabla tusome, nataka madam atakuja, nitamfunza hiyo wimbo, nataka tuimbe na yeye.
Injili ama?
Yes, Injili. Injili, not 44, 70, 67. Nataka leo nimfunze, ataenda kuimba huko kwake. Tafuta utakatifu. Wakati tunaishi hapa leo, nataka ni theme yetu ni kwamba tunatafuta utakatifu kote ulimwenguni, si ndio? Unatafuta kwa marafiki, haijalishi wewe ni nani, lakini matendo yako itatoka namna gani? Kuja nikufunze, madam, itakuwa matendo ya aina gani? Utatembea namna gani? Maana tumezingirwa na Yesu Kristu popote. That is why hapa tuko na salvation, tuko na friends,
Tuko na PAG, tuko na ADC, mama amesema ni ADC, lakini wote njia ni moja, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usidharau mwenzako, usiangalie huyu anatembeanga hivi, sitaenda kwa mambo yake. Hapana, hukumu tu ni mtu mmoja. Yeye tu peke yake ndiye anakujua matendo yako, unatembea namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu, fanya urafiki na wapigania. Sasa tumejua utakatifu, mtazame Roho moyoni mwako, akikuongoza katika haki, hufanywa tayari kwa kazi yake, hufanywa tayari kwa kazi yake, hufanywa tayari kwa kazi yake. Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu yuko kando, anatupigania. Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu yuko kando, anatupigania. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Kwa hivyo, nimeimba huo wimbo kwa sababu gani? Sisi sote tuko safarini. Mwami Yesu itsomie. Usiangalie mwingine ako anaishi namna gani, anatembea namna gani. Tafuta tu utakatifu na Mungu wako. Kuna mahali unaweza ukajifunza kitu. Ukikaa kule nyumbani hautajifunza. Katika hali ya madharau hautajifunza. Na Mwenyezi Mungu anakuanga na sababu ya kila mtu. Right now tunaongea kuhusu kifo na uzima. Si ni ukweli? Hizo vitu mbili zinatembea pamoja. Na ningependa tukaweze kufunzana kitu kimoja katika sherehe ya Mama Phanice. Tumekuwa tukishare na Pastor Gaudenzia kuhusu mwisho wa mtu. Mwisho wa mtu, unaweza sema huyu mtu ni mtenda dhambi, hata sitaki kushirikiana na yeye. Lakini mwisho wake unapata, ukilinganisha, unasema enyewe na huyu mtu alikuwa mtu mbaya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na vile ameenda kwa Muumba wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaweza tukamtenga, tunaweza tukamdharau, lakini anafika mahali anaenda, wewe hutajua ametamka nini, lakini utapata kwamba kifo chake kimeashiria utakatifu mbele yake. Kwa hivyo tushirikiane pamoja tunapoenda kunena kwa muda mfupi sana kwa ajili ya kuangaza na kutafuta utakatifu. Tujue sisi ni akina nani. Mwami Yesu itsominywe.
Amina.
Kuna mstari nataka tusome, na ningependa mmoja wetu atusomee, ambaye ni pastor mwenzangu. Nimeshafungua, namkaribisha atusalimie, alafu atatuombea baada ya kusoma huu mstari. Karibu pastor. Alisema kuweka mena wakujangi, lakini naona amekuja, tunamkaribisha. Wajue sherehe ya taa watu wanafanya nini.
Asante, mirembe lika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa nafasi na kibali siku ya leo ambacho ameruhusu tumeweza kukutana. Uhambe ta ndio kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhambe ta shunyenga ta. Shumulikha ta. Kumulikire khutse yaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abandi bali muno banyishi bakhuchenda taa. Baloli no. Nitsa khushindi ninjerewe. Lakini musungu yabola better late than what? Never. Khushindukhi ta. Bulahi ndukhi kutotse busilayi ta. Kutotse bosi, si ndio? Asante, nataka nisome mstari 13 kufika 16 kutoka kwa kitabu cha Mathayo, mlango ni ule wa 5. Biblia inasema ya kwamba